Feisal Salum amehusika kwenye mabao 7 ya Azam FC mpaka sasa, amefunga mabao 3 na ametoa assist 4.
Ana consistency.
Consistency nzuri.
Yeah.
Ana uhuru kwa sababu pia Azam inacheza na mawinga wawili, alafu anacheza namba 10.
Naam.
Nyuma yake yuko Akaminko, yuko Adolf Mtasingwa ambaye hataki kuvuka kabisa mstari wa kati.
Mtasingwa.
Na ni goli ambalo alifunga jana Feisal Salum.
Ya, bao zuri.
Tumeona baada ya kufungwa hakuna beki wa kuja kukava hapo nyuma.
Hakuna beki ambaye alikuwa anakava na
Exactly.
Yaani katika kitu ambacho mimi nafikiri makocha wengi wa Tanzania sijui kwa sababu gani wanashindwa kusoma tabia za wachezaji.
alikuwa kwenye naam.
Unajua Feisal ni mchezaji nyuma striker mviziaji. Yaani mipira ya pili ama mipira ambayo inafanywa makosa, Feisal ndo anakumbua.
Mviziaje. Second balls.
Sasa kwenye kikosi chako ukiwa unaenda kucheza na klabu kama ya Azam FC, achana na Akaminko ambaye ndo anavusha mipira kwenye pande zote. Mfikirie Fei ambaye anakuja kulisha timu alafu pia ana tabia za kufunga mabao. Sasa hicho ambacho Fei anachokiendeleza, makocha wengi wa Tanzania wasipokuwa wanajifunza jinsi ya kupambana naye Fei, kwa sababu Fei ana athari mbili. Fei ni daraja la kutoka kwenye midfield kuelekea kwenye eneo la kushambulia kama kiungo mshambuliaji. Fei pia anatengeneza balance ya midfield kutokana na uwezo wake pia kurudi nyuma kukaba. Fei pia ana msaada kwenye kushambulia, anafunga mabao na anatengeneza chance, lakini pia anabomoa ukuta. Kwa sababu kitendo cha yeye kuongezeka na Blanco yupo, maana yake ukuta wenu unabomoka, unakuwa huna tena ile cheni nzuri ya kukaba, maana yake unakuwa una shake. Sasa mara nyingi wachezaji kama hawa lazima awe na namba 6 ambaye ana tabia za kuweza kumjua Feisal anafanya nini. Azam FC mara nyingi sasa hivi unaweza ukawaona wanacheza katika eneo lao la ulinzi, wanaenjoy kwa sababu ya mtu mmoja aitwa Adolf Mtasingwa.
Naam.
Kabisa.
Adolf kazi yake kubwa anaangalia mchezaji mwenye hatari wa pili, achana na striker, mchezaji wa pili mwenye hatari kwa upande wao. Ama mipira hii inapoanza kutengeneza inaenda kutengenezwa kwenye njia ipi na itafanya nini? Kwa kabla wapinzani hawajatengeneza hicho kitu, Adolf anakuwa tayari ameshafika katika hayo maeneo. Ndio maana unaiona Azam inakuwa safe. Sasa wewe unacheza kikosi cha Azam kinacheza na Sila, kinacheza na Nado. Watu wote, Nado anatumia mguu wa kulia, anatokea wide upande wa kushoto. Sila anatumia mguu wa kushoto, anatokea wide upande wa kulia. Kwa automatically midfield yako wewe lazima iwe na wachezaji wawili double pivot ambao macho yao yote yanaangalia wide kwenye maeneo. Kwamba Sila amesha receive mpira, hatoenda kulia, ataingia ndani. Nado pia amereceive mpira, hatoenda kushoto, ataingia ndani. Kwa hiyo mafullback wako wote wale hawatakuwa na kazi ya kufanya.
Ataingia ndani.
Ndio unakuta sasa kina Antonio Tablito anafunguliwa, unamkuta Charles Manyama anafunguliwa, chances zinaonekana kwa sababu namba ya wachezaji inakuwa kubwa. Wanaingia wawili, Nado na Sila, anaingia na Fei, watu watatu, na striker watu wanne, maana yake inakuwa ni tatizo. Sasa katika mazingira hayo yote mtu mwenye hatari zaidi hapo ni Fei, kwa sababu hao wachezaji wote hawashoot, wanataka kutengeneza nafasi. So lazima kwa kocha yoyote uwe na akili ya kumtaka kumtazama Fei. Mimi Fei nimemtazama first time, namtazama kwenye mazingira kama 2017 Kenya kule. Anacheza kwenye kikosi cha Zanzibar Heroes. Nyuma yake yuko Mudathiri, yuko Makame Bui, yuko na Si Banka, Mohamed Banka. Wachezaji watatu wanamwacha Fei anakuwa offensive nyuma ya Amada Elika. Amada Elika sio striker ukaa na mpira. Ni striker ambaye anatengeneza movement kipindi ambapo timu haina mpira. Kwa ile mipira ya pili yote alikuwa anafaidika nao Fei, anafaidika nao Abakasim kama unakumbuka wa Fountain Gate, wakawa wanafunga. Kwa hiyo
Kwa hiyo Feisal Salum ni